Hii wakati inaanzishwa mwaka 2005, tulipokea wageni takribani 3400 na mpaka sasa hivi huduma za utalii, miundombinu imeendelea kuboreshwa. Mpaka sasa hivi tunapokea wageni 29,000 kwa mwaka. Kwa hivyo unaweza ukaangalia tangu tulipotoka mpaka tulipofikia, kati ya wageni 3400 mpaka sasa hivi wageni 29,000, unaona ni hatua kubwa sana, na hii inatokana na juhudi kwanza za Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA kuweka miundombinu na kuendeleza vivutio vipya ili wageni wanaokuja waweze kupata ladha tofauti tofauti ya hizi huduma za utalii.
Sisi Pangani tumebarikiwa na vivutio vingi sana. Ukianzia na fukwe ya bahari mwanzo mpaka mwisho wa mji. Kwa hiyo tuna mahoteli mbalimbali, lakini pia tunatoa fursa kwa wawekezaji kuja kujenga mahoteli ya kisasa Pangani. Lakini pia tuna kisiwa cha Maziwe. Kisiwa hiki ukitokea kijiji cha Ushongo ni takriban dakika 20 kwenda kisiwa cha Maziwe. Ni kisiwa ambacho maji yakijaa kinafunikwa, lakini maji yakiwa kawaida unakiona vizuri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu wanaweza kufanya snorkeling, wanaweza kufanya diving, lakini pia wanaweza wakakaa, wakala, wakaenjoy, wakaangalia mandhari ya bahari.
Kwa hiyo nimetokea Buza. Nimekuja kutembelea kwenye mbuga hii ya hifadhi ya Saadani baada ya kusikia taarifa na hasa hasa hamasa ya mama ya Royal Tour kwamba sisi Watanzania tuweze kutalii nchini kwetu, tuweze kuinua utalii.
Kwa hiyo kama Mayoda Family Vikoba, watu na utaratibu wetu wa kila mwaka kujipongeza. Kwa mwaka huu tukachagua tuje zetu Saadani. Kutokana na sifa tulizokuwa tunazisikia Saadani inavyotangazika, ukizingatia na mama yetu mwenyewe alikuwa anaitangaza sana Saadani au kama vile kawaida yake anavyotangaza utalii. Tukasema hapana. Na sisi kama kikundi tuna uwezo wetu, tukajipanga, basi ndio tukaja kutembelea huku.
Mimi nashangaga ninavyoona kwamba wazungu wanatoka huku wanakuja kuenjoy Tanzania yetu, wakati sisi wa Tanzania wetu hata hatuenjoy kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki nacho. Kwa hiyo tuje jamani, tuenjoy Tanzania yetu. Tanzania ina vitu vizuri sana na Saadani ni kimoja cha.